Wali mirembe bosi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kusema pole kwa ajili ya jamii hii na kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuaga. Kwanza kabisa mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninaitwa Benson Bigedi, kwetu ni kule Banja Light Rich. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja hapa na timu kubwa, na kwa sababu ya muda hatungependa tuvunje protocol ya kanisa. Tunaona masaa yameenda. Ningependa nichukue nafasi hii niweze kukaribisha timu yetu ambayo tumekuja pamoja nayo, ili kwamba mwenyekiti ambaye ametusimamia kutoka Nairobi na wahudumu wote wa Nairobi ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Sagala ama Isaac waweze kutoa rambirambi zao, lakini kwa niaba yao chairman wetu atazungumza kwa sababu tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye Sagala angekuwa hai angekuwa anazungumza. Kwa hiyo wewe uko hai uweze kuzungumza kwa niaba yake. Bwana asifiwe sana. Uweze kumsifu Yesu kwa sababu yeye hawezi akasimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunampenda ndugu yetu, rafiki yetu na mfanyakazi mwenzetu, lakini kwa sababu maandiko yanasema katika Ayubu mlango wa 14 mstari wa 8 ya kwamba Mungu amemwekea mwanadamu mipaka yake ambaye hawezi akaivuka hata kwa nukta moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nilete kamati ambayo imekuwa inasimamia kule Nairobi ikiongozwa na chairman ambaye ni Dennis pamoja na wenzake wataweza kusalimia, na baada ya wao kusalimia, ningewasihi wote ambao tumetoka nao Nairobi waweze kujipanga mahali hapa ili chairman atazungumza kwa niaba yao. Kwa hivyo karibu sana bwana chairman, ili kwamba uweze kuongea pamoja na waombolezaji. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante, asante watu wa bodaboda, familia, wanakanisa na wanaserikali wenye wako hapa na timu yetu comrade wa bodaboda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa jina mimi naitwa Dennis Achieng, kwetu unatoka Nyanza kule mali inaitwa Homa Bay County. Kuna timu yenye tulikuwa naye steering committee yenye ilikuwa inapanga mpangilio ya kutufikisha hapa. Number one, nataka kurecognize hiyo team wakuje kiongozwa na Godfrey Pande na Sirandula pia na ndugu yangu hapa Omos ako wapi? Omos, Boniface wako wapi? Na Nicholas. Sasa hii ndio team imekuwa ikipanga mpango vile tutafika kwa hii eneo, na hawa wote ni watu wa bodaboda. Sigalagala tulikuwa naye kwa stage moja, na Mungu ndiye alipanga, manake hiyo ndio barabara yenye kila mtu anapitia. Kabla sijamalizia, ningeomba tu niwapatie nafasi kila mmoja aongee, alafu ndio nikaribishe comrades pia wakuja hapa mbele, ndio nyinyi pia muone timu yetu. Sisi kama watu wa bodaboda tuko na umoja na tunatembea safari moja. Hawa kila mtu ametoka mbalimbali, lakini ikifika mali sasa tumepata msiba, tunakuwa jamii moja. Hata kazini mwetu pia bado tunakuwa jamii moja. Acha nikaribishe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Waliofiwa naambia pole pamoja nikiwa ndani. Mimi rafiki yangu Sagala, ndugu yangu Sagala alikuwa rafiki wa ndani juu mtu wa kwanza kuingia asubuhi ni kunisalimia alikuwanga Sagala, kuna mtu mwingine yeye tu. Nikifika hivyo ananiambia ndugu yangu ndio mnafika, tulikuwa tunaitana kuka, Ananiambia kukahola, nasi nembola kukanda hola. Nembola koni sana, nembola nimelala kidogo lakini kesho nitajaribu. Sasa nimepoteza. Lakini yote ya Mungu, wacha tuachie Mungu mahali ameenda akamlaze mahali pazuri. Ni hayo tu, mbarikiwe. Boniface Okumbe, mzaliwa wa Bunyore, Vihiga County.
Waombolezaji na wale wametoka Nairobi, wenye wameacha kazi zao, imekuja kutufunga mkanda wa Isaac Meja, nawarudisha shukurani sana kubwa. Mimi naitwa David Kona. Kwangu Isaac alikuwa rafiki yangu sana. Kando na rafiki, Isaac alikuwa ananiita papa tukikuja hapa nyumbani. So kwa hivyo nimempoteza rafiki yangu. Isaac ndiye alinitoa hapa akanipeleka Nairobi. Wakati nilifika Nairobi nikamwambia hii maisha sitaweza, lakini alinitia nguvu, akanipea imani, ndipo nikafaulu kukaa Nairobi. Kwa hivyo nimepoteza rafiki yangu mzuri, alikuwa ananipea mwelekeo wakati nataka kukosa mahali, alikuwa ananikataza. Kwa hivyo nimepoteza sana, mtatuombea. Asante.
Mbali wa Karono, wacheni bosi, Mwami Yesu isome. Bwana Yesu asifiwe. Salamu za Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na njaa, Bwana Yesu asifiwe. Unaona mjakula lakini mtakula. Mimi kwa majina naitwa Patrick Kikuyu, si Mkikuyu bali Mkikuyu Maragoli. Kwetu ni hapa Vihiga. Niseme ya kwamba nashukuru kanisa ya hapa kwa kutupatia nafasi kuongea mbele ya kamati hii na kuongea kwa niaba ya watu wote wa bodaboda kuhusu mazishi, kuhusu mipango yetu ya Isaac. Pia nishukuru wana bodaboda wote ambao wameacha kazi zao wamekuja hapa pamoja na chairman. Niseme tu Mungu awabariki sana. Safari imekuwa ngumu tangu tuliposikia mazishi mambo na Isaac mpaka wakati huu bado inatuuma sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwa nafanya nao koja, naomba tu mkuwe na huo nguvu na huo moyo, Mungu atawapenda zaidi na anaendelea kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mimi kwa sitakuwa na mambo mengi. Isaac alikuwa rafiki yangu sana, tumetembea naye kwa njia mob sana mpaka wa leo nikasema lazima tukue na Isaac tuhakikisha kwamba safari yake imekuwa njema, na Mungu awabariki nyinyi wote.
Kwa jamii yote, kwa jamii wote wa marehemu, wafanyikazi wote wale tumetembea na wao pamoja na wanakanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Basi nimeshukuru kwa hili nafasi nimepewa kuongea kidogo kwa Bwana Sagala ambaye ni rafiki yangu. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Pande, natoka maeneo ya Kombewa pale kando ya Maseno. Sitaongea mengi sana, lakini nitatumia kama dakika moja pekee ili niweze kuhuzunika na familia. Ya kwanza kabisa nimesema pole kwa familia karibu ya Bwana Sagala ambaye ni bibi, watoto pamoja na wale ambao wamehusika karibu. Ya mwisho kabisa nahuzunika na jamii kwa jumla ya the late Sagala. Ningependa kuongea mengi lakini sitaongea mengi juu ya wakati. Pia niwachie wenzangu nafasi waongee. Mimi rohoni mwangu nimehuzunika sana, na naomba Mola azidi kuwapea nguvu jamii ambayo wamefiwa na wameachwa nyuma. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jared Omondi. Sagala Meja alikuwa rafiki yangu wa dhati, alikuwa pia advisor wangu katika pande wa financial, katika pande wa kupanga vitu zangu za finance. So nimepoteza rafiki yangu mkubwa sana. Kwa majina naitwa Jared Omondi, natoka Kisumu County.
Familia, wasimamizi wa matanga ya Meja, mke wake Purity, pole sana.
Imekuwa ngumu sana kwangu kuelewa kwamba siku ya leo nimekuja kumuomboleza rafiki wangu wa karibu sana. Kwa muda wote ambao tumejuana na Meja, amekuwa kama ndugu yangu sana. Tumetembea naye mahali pengi kwa mambo mengi ambayo tumefanya na yeye. Kila wakati Meja alikuwa anakuja nyumbani, akifika jioni alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Meja, salimia Purity, maana nimefika nyumbani, ndio ujue kwamba nimefika." Lakini kwa yote, katika kitabu kitakatifu nasema sisi wote tunaelekea pale ambao Meja ameenda. Ilikuwa jambo la kusikitisha kwamba wakati nilipata habari asubuhi sana saa 3, tumeachana na yeye tukiongea mambo ya familia siku ya Jumatatu. Jumatano nafika saa 3 kazini, naonyeshwa simu, naambiwa Meja ameaga dunia. Nilishindwa kuelewa mpaka nikasema ile siku nitaona kweli amelala katika jeneza, ndio nitaamini kweli yule mjamaa alikuwa ananipigia simu kila wakati, akikaa tu masaa machache kama hajaniona lazima anipigie aniambie mbona sijakuona leo. Ni kweli kwamba tangu Meja aende sijapata mtu ambaye tunapigiana na yeye simu ama kujulishana mambo mingi sana. Kidogo tu Mr. German, Meja siku ya Jumatatu tulikuwa tunaongelea ambaye rafiki yetu mmoja ambaye aliumia Januari kwa ajali na amekaa kwa nyumba hii miezi zote. Tukawa tunaulizana, huyu jamaa kama hakuwa amejipanga na familia na mpaka kuna Nairobi, angekuwa anaishi namna gani? Tukaongea na Meja mambo mengi, akaniambia hata mimi sasa wacha nimalize kujengea watoto, maanake alikuwa amenialika katika shughuli ya watoto Disemba, na akaniambia lazima nikuwe hapo. Akaniambia acha nimalize nyumba kwanza, alafu mambo Purity amefanya kosi ya saruni, na mimi utanipeleka tununue hizo vitu nimwekee biashara. Kwa bahati mbaya hizo hajafanya na Meja ametuacha. Katika familia ya Meja, ile kitu ambayo na Wakristo wote mmekaa hapa mnaweza fanya ni ile ambayo inapatikana kitabu kitakatifu, inasema, enyi mlio hai, msije mkawatese mayatima na wajane wangu, maana mimi Mungu ambaye aliye mbinguni sita sita kumfanya nini? Kumpea ghadhabu ambaye atatesa mayatima na wajane. So nawaomba kitu moja, yule Meja alikuwa anapenda bibi yake. Katika stage yetu ya Koja hakuna mtu ajui jina ya bibi ya Meja ambaye anaitwa Purity, maana kila wakati alikuwa anashinda anasema Purity, kila wakati alikuwa anaimba hiyo jina. Na waomba ile familia ambayo yote ameacha watoto, nimesikia nane, na hata yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kuna watoto nane, muwaheshimu na muweke karibu. Najua mtawalisha, lakini ukiwapatia heshima na muwapatie amani, Mungu atafanya nini? Atawalisha.
Atawajenga.
Na Bwana Yesu awe nanyi.
Asante sana. Hiyo ni komiti na mumesikia historia ya Meja.
Ya rafiki.
Kila mtu tukimpatia nafasi hapa, mtasikia Meja alikuwa mtu
Rafiki.
rafiki ya kila mtu. Mimi ndio nilimkaribisha kwa stage yetu, ndio wakati aliletwa na Mandefu. Mandefu wako wapi?
Nipate nafasi hata mimi niongee buda.
Aliletwa na huyu, sijui kama anamuita babake ama mtoto wake, babake mdogo. Huyu ndio alifanya juu chini, akamleta kwa stage. Wakati aliletwa kwa stage, sisi tulimkaribisha, manake ile uhusiano yenye tulikuwa naye na huyu ndugu. Baadaye Isaac pia akaleta Meja pamoja na Chibiri, akaleta Elijah.
Wote niliwakaribisha tukae kama familia, na wengineo umesikia sisi kama watu wa bodaboda tunakaa kama familia moja. Kwa hivyo Meja alikuwa mtu wa watu zaidi zaidi zaidi.
Nipatie nafasi.
Ndio maana tunasema wakati Mungu ametupatia nafasi ya kuishi hapa ulimwengu, tufanye juu chini kujaribu kukaa na watu na amani. Manake mahali kuna amani, hata Mungu mwenyewe ako hapo. Mahali kuna vita, Mungu hataki. Kwa hivyo sisi tunasema tu ni amani. Kabla sijamaliza, tuko na Chairman Larry atakuja aongee kidogo, alafu tuachie Chairman Wesley, alafu nikaribishe comrades kwa niaba ya watu wetu wa Nairobi pamoja na watu wetu wa CBD.
Nipatie nafasi.
Karibu Chairman.
Nipatie nafasi niongee.
Wazazi wa Bwana Isaac, kanisa, marafiki na comrades, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria sisi kama marafiki wa Isaac tumepoteza rafiki wa dhati, na ndio maana unaona tumetoka kule Nairobi na timu kubwa kuja kupea last respect to our friend to prove that yeye alikuwa rafiki wetu wa dhati, tulimpenda, tulimdhamini na lazima tungekuwa katika sherehe yake ya mwisho. Sina mengi, nasema tu mbarikiwe sana na pole kwa familia.
Halo. Nasema poleni sana. Halo.
Sawa, asante. Kula hii. Chukua hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mtu wa nyumbani. Mtu wa nyumbani lazima niongee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Wesley Mung'era Riogi, natoka kaunti ya Nyamira.
Mtu wa nyumbani. Hapana,
Isaac Meja ndio tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Nikifika kazi asubuhi, yeye ndio nilikuwa nakutana na yeye.
Kitale kutoka nitoke. Nipatie
Ananiambia, mtu mrefu umeingia eh. Alafu alikuwa ananiambia niko na mkono sure bet. So sikuwa najua sure bet alikuwa anamaanisha mkono yenyewe nilikuwa nayo ni gani.
Hapana, nataka
Alikuwa ananiambia si hii wewe ungekuwa wewe unataka hii kazi, ungekuwa hata askari hivi. Lakini yote yamefanyika. Si kwa wakati Sagara alipata ajali nilikuwa nyumbani, kufika tu hivi, huyo kijana mwenye mmeona analia hapa sana anaitwa Nicholas, ndiye alinipigia simu wa kwanza. Akaniambia, umesikia kitu? Nikamwambia hapana. Akaniambia Sagara hayuko, ako mochari. Niliudhika sana mpaka saizi hata mimi sijawahi amini, nimeona nimefika hapa leo. Sagara tulikuwa tunaongea naye maneno mingi, kufanya kazi na familia ndio walikuwa anapenda sana, na Purity na vile alikuwa anamlelea watoto wake. Lakini hiyo yote ni mipango ya Sagara vile alikuwa amepanga, na familia pole kwa kupata huu msiba na kumpoteza kijana yenu. Mungu awabariki na pole sana. Asante.
Tukimalizia kulingana na time, pia ningepatia comrades nafasi waongee, lakini wale wanaendesha mpangilio hii wamesema time haiko saidi yetu, pia mvua pia tunaona inakuja. Kwa hivyo narudisha mic kwa MC wetu ili akaribishe comrades ili amalizie. Asanteni, Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami itsominywe. Naomba mtatuwia radhi. Tulitoka Nairobi tukiwa tumechelewa, tukapata ajali kule Kisumu Ahero, wengine wetu wameenda hospitalini, na ndio maana tumefika tukiwa tumechelewa. Na kwa wenzetu ambao mmekuja, najua kila mmoja ana jambo ambalo angependa aseme, ni kwa sababu ya marehemu, lakini kwa sababu ya programa hatungependa tuinterfere na program ya kanisa, kwa sababu wakati madhabahu imekupatia nafasi ya kusema jambo, tunapenda tuheshimu hiyo nafasi, ili kwamba wakati mwingine kukiwa na jambo kama hili ama sherehe nyingine tunaweza pewa nafasi. Kwa hivyo wakati huu mniruhusu nikaribishe watu wote ambao tumetoka nao Nairobi waje wasimame hapa mbele Wote ambao wametoka Nairobi, chairman, rider, nani, mtu yeyote ambaye tumekuja naye, tuje tusimame hapa mbele, alafu nitawatambulisha. Tusimame tu hapa, tusimame hapa, tujipange vizuri wote, hata wale wako pande ile, karibuni.
Tukuwe na heshima.
Nimewaambia tumekuwa wengi, tumekuwa wengi. Wengine ni wachungaji wamekaa kule madhabahuni, tutawaheshimu kwa sababu ni wachungaji wetu, wanatupaka mafuta, na kuna wengine ambao labda wamechoka na wamepumzika. Kwa hivyo hii ndio timu ambayo tumekuja nayo kutoka Nairobi, wale ambao wanafanya na ndugu Sagala, wale ambao wanaheshimu familia hii, wale ambao watu wanapenda amani. Bwana asifiwe sana. Mwami isominywe. Hawa ni waendeshaji wa bodaboda kule Nairobi. Tunaendesha ndege ya chini, tunaendesha ndege ya chini kule Nairobi, na tumekuja hapa kwa ajili ya kusema pole. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale watu ambao wametoka Imenti, tafadhali tuinue mkono yetu juu. Imenti, asanteni sana. Hao ni watu wa Imenti ambao wanatambua Sagala na jamii hii. Asanteni sana, mnaweza keti. Watu wametoka Odeon, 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 mmeona ndio hawa, na ni Wakisii wametoka kule Nyamira, wamesema waje waseme pole. Asanteni sana. Watu wametoka GPO, GPO miongoni mwetu. Kuna watu wametoka I&M, GPO ni mmoja, I&M, kuna I&M pia wako mahali hapa, asanteni sana. Kuna watu wametoka Wabera, kuna watu wametoka Kimathi, Kimathi kwa jumla, Kimathi Petrol Station, Kimathi kwa saa, Kimathi Statue. Hao ni watu wa Kimathi wamekuja kusema pole. Kuna wale watu ambao wanafanya biashara zao, kuna wale wanasaidia watu kupeleka mizigo, wako miongoni mwetu. Mikono yao juu tafadhali. Asante, ndio hao wamekuja kusema pole kwa ajili ya jamii hii. Kuna watu ambao ni Wakoja wenyewe, Koja Temple, Koja Temple ndio hao ambao walikuwa wanafanya karibu sana na Sagala, wamekuja kusema pole. Kuna watu walikuwa wanafanya fire station, Koja Fire Station ama kwa saa, ndio hao wangependa waongee, lakini kwa sababu ya saa haitaruhusu. Asanteni sana. Kuna watu wametoka Koja, Koja yenyewe main Koja, mahali Sagala alikuwa anafanya, hao ndio walikuwa wanafanya kazi pamoja naye.
Ndio hiyo.
Asanteni sana, mnaweza enda kukaa. Kuna watu wametoka International House wamekuja mahali hapa kusema pole, asante. Kuna watu wametoka Gill House, Gill House wako hapo, asante.
Mtu wa nyumbani.
Ambassador, kuna watu Ambassador, Absa, kuna watu wa Absa, kuna watu wa Commercial wako mahali hapa. Kuna watu wametoka Big Knife, kuna watu wametoka Bazaar wako mahali hapa, na kuna chokora msafi ambaye ni reform akaacha uchokora akajiunga pamoja nasi. Tungependa aongee, lakini kwa sababu ya saa hatutamruhusu aweze kuongea kwa sababu atakuwa na maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Asante, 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 asante. Uko pamoja nami, tukipenda tukupatie, tutakupatia. Programu akisema tusikupatie, bado tutakupatia, lakini tutakupatia nafasi. Tuko na security yetu ambaye amekuwa mahali hapa, ndugu yetu Rasta amekuwa security, amekuwa msaada mkubwa sana, na nataka nishukuru timu ambayo ni advanced team ambayo walitangulia mahali hapa wakaja kufanya maandalizi. Mungu aweze kuwasaidia sana. Nakupatia dakika moja tu useme jambo alafu nikunyang'anye.
Praise the Lord. Mimi naitwa Dennis Motweli, kwetu ni kule Meru. Mimi nilikuwa nabeba mavi tao pale. Baraza ndio ule. Anaweza sema ukweli ama wewe chokos. Wako hapa wengi wanaweza sema ni kweli. Nikabadilika, nikachukua nikakuwa mtu wa pikipiki. Nikatoka wa pikipiki nikaanza kuomoka pole pole. Sasa natumia touch. Ona. Ona. Mimi sasa natumia touch. Sikuwa najua simu ni nini.
Inua huyu jamaa amelala pale. Haki ya Mungu ameniongeleza sana ukiwa na jamaa wako pale anaitwa Vaite. Pita. Haki ya Mungu amenitoa mbali mtu wangu. Saa hii niko mbali. Saa hii hata wewe mwenyewe unaweza kuuliza mwenye sijui. Haki ya Mungu ndio siongei sana, tutaonana Meru. Sawa? Eh.
Sasa kile tunaomba wachungaji muweze kuwaombea hawa vijana wetu, hawa ndugu zetu. Miongoni mwao kuna wale wameokoka, kuna wale wanatamani kuokoka waweze kumjua Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunasema pole kwa jamii mara tena, kwa wajane na watoto nataka niseme pole. Mungu awe mfariji wenyu wa karibu na muweze kukaa kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Wakati jambo kama hili linakuja, mambo yanakuwa ni mengi, lakini tuweze kukaa kwa pamoja, naye Mungu ataweza kuwasimamia, akaweze kuwasaidia. Ni hayo tu nilisema, majina yangu ni Bigedi. Mungu aweze kuwabariki sana.